Club mwenendo wake, namna ambavyo anacheza msimu huu, watu wengi baadhi wameamini kwamba anaweza kwenda kuchukua ubingwa. Ana tabia za timu bingwa kwa namna ambavyo anamwangalia mnyama mpaka anapelekea labda kuwatishia labda ambao bingwa mtetezi kwa maana Young Africans. Ukiangalia kwa namna ambavyo timu inacheza, mbinu za mwalimu wao Fadlu Davids, yeye mwenyewe akisema bwana wana asilimia 58 mpaka sasa hivi bado wanajenga timu. Wewe ukiangalia wana tabia za kuwa timu bingwa?
Yes. Simba wana tabia za kuwa timu bingwa. Wana tabia za kuwa timu bingwa. Moja kati ya kanuni kubwa ya timu kubwa wanasema you have to be difficult to play against. Hiyo ni kanuni ya timu kubwa, timu bingwa. Yaani timu bingwa lazima wapinzani waone kuna ugumu kucheza na nyie, si ndio? Lazima muwe wagumu kwa timu pinzani kuwafungua. Hiyo ni kanuni ya timu kubwa. Na ukiangalia Simba, Simba ndio iko hivyo. Wana uwezo mkubwa wa kufunga magoli, si ndio? Lakini sio rahisi kwa timu pinzani kufunga magoli kwenye wavu wa Simba. Na ndio maana mpaka sasa Musa Pin Pin Kamara anazo clean sheet ngapi? 13. Ameconcede goli hizi? Goli 3 peke yake kwenye mizunguko 16. Umeelewa? So hizo ni character za timu bingwa. Lakini kitu kingine ambacho kina convince watu kwamba Simba ana character za timu bingwa ni zile mechi ambazo watu wengi wanasema Simba hapa anaweza kaangusha alama, alafu mnyama anakwenda kushinda, na ashindi kwa wasiwasi, anashinda kwa total dominance, anashinda kwa total control, si ndio? Watu wengi tuliona kwamba mnyama anao nafasi ya kuangusha alama akienda Liti dhidi ya Singida Black Stars. Mnyama alishinda ile mechi, na ingawa alishinda kwa bao 1-0, lakini hakuna wakati ambao Simba pengine alikuwa na wasiwasi kwamba hii mechi anaweza kuipoteza. Unajua hiyo timu iogope sana. Yaani kwamba timu inakufunga goli moja na haiko na wasiwasi kwamba tunaweza kupoteza hii mechi. Sio? Anaweza akafunga goli moja na mechi ikaisha. Yaani hiyo mechi inaweza ikachezwa hata siku 3.
Matokeo yakabaki vile.
Matokeo yakabaki bao 1-0. Si ndio? Lakini mind you, Simba alicheza Zanzibar mechi na Azam. Azam akachukua hizi nayo kwa total dominance, kwa total control. Simba juzi alikwenda Ali Hassan Mwinyi Tabora akiwa ameshatangaza ubaya hapa mjini Dar es Salaam. Kishapiga Azam pale pale Ali Hassan Mwinyi, kishampiga Yanga, mnyama kaenda kushinda. Si ndio? Kashinda kwa goli 3, clean sheet, control ya mechi ilikuwa ni ya hali ya juu sana. Hakuna wakati wote mnyama alikuwa na wasiwasi kwamba hii mechi tunaweza tukaipoteza. Sio? So hizo ni factors ambazo ukiangalia Simba, wewe ukiwa ni mpinzani lazima uogope, unatishika. Kwa hiyo Simba wanazo character za timu bingwa. Wanacheza kibingwa kweli kweli.
Ndio. Yeah. Na kwa upande wa Young Africans ukiangalia katika mechi zake za nyumbani akiwa KMC, akishinda kwa magoli machache, bwana mzee wa Jambia anashinda kwa bao 3 kuendelea mbele, maana yake ni 3, 4, 5. Amekuwa na wakati bora sana akiwa uwanja wa KMC. Swali langu la msingi sasa, ukitazama namna fixture ya mnyama anavyocheza, inaonekana ubingwa safari hii unaweza kwenda kuamliwa labda kwenye mechi hizi za watani. Unaona hicho kitu kuja kutokea kwa sababu ukiangalia fixture za watu wote maana yake wameonekana hawazuiliki.
Ya, kuna asilimia kubwa mechi ya tarehe 8 Machi. Yes, kuna kiasi kikubwa sana mechi inaweza ikaenda kuamua bingwa. Ya, ingawa kuna mechi unazitazama zinaweza kuwa na complication kubwa. Mechi ya Azam lazima itakuwa ni mechi ngumu. Yanga mechi ya kwanza kapoteza kwa Azam, sio Chamazi, na alihama Chamazi Complex. Hiyo ni moment ambayo niliwaambia Azam sasa tunaweza kuwatem kwamba nyie mnaweza kupigania ubingwa, kwa sababu Huwezi kuwa unapigania ubingwa alafu unaopigania nao ubingwa wapo comfortable kuutemu uwanja wako wa nyumbani kama ni uwanja wao wa nyumbani. Huwezi kupigania ubingwa wowote. Kwa hiyo nikamwambia Azam, the moment Yanga walivyoanza kujisikia hawapo comfortable, hawaoni Chamazi kama uwanja wao nyumbani, nikamwambia Azam FC mmekuwa. Sio, umeelewa? So wana mechi ya marudiano na Yanga ambayo itakuwa KMC Complex, itakuwa ni mechi ngumu. Kuna mechi ya Azam na Simba Complex pale KMC, nayo itakuwa ni mechi ngumu. So ni mechi na yenyewe inaweza ikabadilisha dynamic ya msimamo wa ligi. Yes, lakini huko kuliko baki nafikiri kila timu ina uwezo wa kushinda. Nataka kuangalia kwa sababu kwenye huu mzunguko wa pili Yanga atakuwa na mechi nyingi za away kwa namna ambavyo
JKT nadhani mchezo naye Isamuhyo baada ya mechi hii nafikiri.
Isamuhyo Baada hapa nafikiri na mechi mbili kabla ya mechi
Gold na Singida Black Star.
Angalia mechi dhidi ya JKT Tanzania, very tricky, very tricky pale mechi ya Isamuhyo. Umeelewa? Yes, kwa hiyo bado kuna mechi nyingi ambazo unahisi zinaweza kubadili dynamic ya mechi, lakini kwa sababu tofauti ya alama moja haitoi nafasi kubwa sana ya mtu kufanya makosa. Ndio maana tunasema mechi ile ya tarehe 8 inaweza ikatoa direction ya ubingwa, ingawa bado kuna mechi ambazo tunaziangalia kama ni mechi korofi. Hiyo mechi ya JKT ni mechi korofi hiyo. Hizo mechi zipo, lakini kwa asilimia kubwa tunatoa hiyo nani, huo uwezekano wa mechi kuamuliwa na dabi, yani ubingwa kuamuliwa na dabi. Yeah.
Mzee wa Jambia bwana, tumalize na hili. Msemaji wa Young Africans, afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema yeye yuko tayari kufanya mjadala na wachambuzi ambao wanapinga kuhusiana na cheo cha rais wa Yanga, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said. Aka tunaweza kusema yeye yuko tayari. Je, nyinyi sasa kama wachambuzi mko tayari kufanya mjadala kuhusiana na cheo hicho? Maanake mmeonekana kuto kujua. Yeye anasema amefika, ameona namna ambavyo watu wanafanya kazi, ofisi na kila kitu.
Yaani sisi cheo tumekipingaje? Yaani kwamba so,
kwa maana kuna wengine namna ambavyo mlikuwa mnajadiliana kwamba wakisema kwa maana bwana labda zile mabadiliko ambayo yamefanywa ya mchezaji kusajiliwa na kuweza kuja kutumika katika hivi vilabu ni impact ya mwenyekiti mpya Engineer Hersi. Baadhi ya wachambuzi walipinga. Kwa hiyo yeye aliitisha mjadala au mdahalo kuweza kusema mjadiliane. Nyinyi mko tayari kwa maana awaelekeze na awafundishe, wape elimu, maarifa ambayo amechota kule kutoka Morocco.
Sijui, lakini mimi always nasema niko open minded, si ndio? Yes, kama mtu yuko tayari kunipa elimu ambayo mimi sina, mimi nitakuwa niko tayari kupokea hiyo elimu, sio? Nitakuwa niko tayari kuipokea hiyo elimu. Lakini as it is, kunao upotoshaji mkubwa wa makusudi ambao unafanyika. Naona kabisa kabisa huu ni upotoshaji.
Kama upi?
Upotoshaji wa makusudi.
Upotoshaji wa makusudi kama upi?
Yaani kwa mfano mtu anakuambia kwamba mabadiliko ya kanuni, kwa mfano mabadiliko ya kanuni ile ya mchezaji mmoja anaweza kuchezea timu mbili, si ndio? Kwenye kalenda ya msimu mmoja wa mashindano ya CAF. Anasema hii ni akili na influence kubwa ya mwenyekiti wa AKA. Umeelewa? Sasa huo sisi ambao tunafahamu politics za CAF, si ndio? Ndio tunasema huo ni upotoshaji, kwa sababu hii kwanza kwa CAF hii sio ajenda mpya.
Hii ajenda imeshadiskasiwa sana hata kabla ya appointment ya mwenyekiti wa AKA.
Misimu ya nyuma ya manake.
Ishadiskasiwa sana. Umeelewa? Ishadiskasiwa sio mara moja, ni ajenda ya muda mrefu, si ndio? Na mara nyingi ajenda hii inatoka kwa wale giants wa mpira wa Kiafrika. So, tukisema giants wa mpira wa Kiafrika wanafahamika.
Ukanda wa kaskazini tuzungumzie tukiujua.
Yes. So, umeelewa? Na wao ni kwa sababu wanafika kwenye hatua za juu sana za mashindano ya CAF, wanafika fainali. Lakini kwenye process ya kufika fainali unakuta huko kwenye raundi za mwanzo kuna mtu ambaye walikutana naye wakamuona anaweza kuwasaidia, lakini kwa sababu ya kanuni huyo mtu hawezi kumtumia. So ilikuwa ni ajenda yao, wakawa wana influence mabadiliko hayo yafanyike. Umeelewa? Sasa nafikiri ni issue ya timing tu kwamba wakati huu hiki chama cha vilabu kimekuja, sio? Na ajenda hii imekwenda kuletewa majibu au majibu yake yamepatikana. Na why majibu yamepatikana sasa hivi ni kwa sababu kunao msukumo mkubwa kutoka kwa vilabu vikubwa, kwa sababu vinakwenda kushiriki Club World Cup mwezi wa 6, kombe la dunia la vilabu mwezi wa 6.
Ah, ndo sababu kubwa sasa.
Umeelewa? Wamesukuma sana hii ajenda, majibu yake yapatikane haraka iwezekanavyo, kwa sababu hivi vilabu the Wydad ya Ahly, umeelewa? So kwa sisi ambao tunafahamu kituambia ni influence kubwa ya hapana, yani mwenyekiti hiyo amekutana nayo, na kwa sababu yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji, unaelewa? Yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya CAF.
Excom wa CAF.
Yes. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kama kuna mchango ambao ameutoa, inawezekana kwenye vikao aliunga hoja kwamba naunga hoja mkono, si ndio? Yaani kama kuna mchango aliutoa ni kuunga hoja mkono. Bana mimi naungana na chumvi ya mawe, naunga mkono hoja yake. Ni hoja ambayo ina Kama huko mchango ambao yeye katoa utakuwa ni mchango wa kuunga hoja mkono, si ndio?
Mashiko. Lugha nyepesi ndio.
Lakini sio kusema eti influence kubwa, no. Hawezi kuwa na influence. Ndio kwanza ofisi wamepata juzi. Ofisi wamepata juzi. Wanakabidhiana. Ofisi kapata juzi. Unaona? Ofisi kapata juzi. Kama kuna kazi ambayo anapaswa kuifanya ni kusajili wanachama, kwa sababu so far chama hakina wanachama.
Kimekuwa yani pale tuseme kama kuna muundo kwanza.
Hey, yani kuna muundo tu, kipo chama, kuna mwenyekiti, kuna makamu, kuna wajumbe wa board ambao wanatoka kwenye zile kanda, si ndio? Zile kanda sita. Nafikiri kila kanda inatoa wajumbe wawili wawili. Wanatengeneza board, si ndio? Lakini so far hatujui wanachama ni kina nani, si ndio? Ni timu zenye sifa zipi? Labda ni zile timu 10 labda za kwenye CAF rank au hata wale Copco. Copco nao inawezekana wanaruhusiwa kuingia kwenye hiki chama. Si umeelewa? Au ni timu zipi kutoka Tanzania zinaruhusiwa kuingia kwenye kile chama? Kwa hiyo sasa hivi hiyo ndo kazi. Naona mtu mmoja anafananisha AKA hii ya Tanzania na ile Ile ya UEFA.
ya UEFA.
Of course ni kama mfanano upo kwa sababu sisi hii AKA mfano tumeuchukua kwenye AKA ile ya Ulaya. Ni mfano, yani unajua ni mfano, unajua vitu ukisema ni mfano, mfano ni vitu ambavyo sio sawa sawa, sio? Una.